Wakina mama, kwa kweli kila nikiangalia mwisho wangu mimi namwomba Mwenyezi Mungu nizidishieni, nizidishie hapa nilipo, Allah nizidishie nipande zaidi. Napenda kumwambia Allah sana katika dua zangu mimi Allah, nilipotoka ni mbali, mimi Mwalimu Masudi nilipotoka ni mbali, kwa nini nisibadiliki? Je, wewe mimi kuna watu wananitizamaga wanasema huyu Mwalimu Masudi huyu ndio huyu. Naambia ndio mimi. Wanasema hapana, haiwezekani. Wanaleta histori, wewe ulikuwaga hivi. Naambia nilikuwaga hivi. Nilikuwaga hivyo kweli. Sasa jina hivi ni kwaje? Wale sisi tunakushangaa kweli. Yaani watu wananishangaa kutokana na msimamo ambao ninao. Naambia si ndio nizidishie dua kwa Allah niendelee. Asema wallahi kwa kweli wanadamu wanabadilika kweli. Wanabadilika. Mnajua sisi nilikuwa DJ. Kila nikikumbuka maisha yangu, Mwenyezi Mungu nisamee niliyoyafanya, wallahi. Nisamee Mwenyezi. Tena sio hapa Burundi, huko nje huko. Nilikuwa DJ, nilikuwa sishikiki. Nilikuwa sishikiki. Lakini kuna sana nikakaa Mwenyezi Mungu, yale ambayo niliyafanya ilikuwa ni akili zangu, ilikuwa ni ujinga. Lakini nasema ilikuwa ni ujinga ule Allah. Ilikuwa ni ujinga. Wakati nilisahau kama nilisoma hata dini, nikasahau kama nilienda hata huko Maarabuni kusoma. Lakini leo tuko tumerudia kule kwenye msimamo wetu. Na wewe rudia katika msimamo wako. Yaache hayo. Ni dunia ndio inakupeleka. Talaqu dunya wa khafu alfitana. Anasema mshairi, nilishaka iandikia dunia talaka. Hii dunia nilichunguza, talaquha, nikaitizama, nikaipeleka, nikaiandikia talaka. Dunia mimi tangu leo mimi na wewe sasa niki. Mimi narudia kwa Muumba wangu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu turudieni kwa Allah. Wallahi turudi kwa Mungu. Ukitaka kuishi vizuri rudi kwa Muumba wako. Rafiki mzuri ni Allah, wasikudanganyi. Rafiki mzuri ni nani? Allah ndio rafiki mzuri. Jaribu mshirikishe Allah kuna mambo yako. Anasema Allah, fa ina azamta fatawakkal ala Allah. Ukitaka kufanya jambo lolote, usimwambie mama yako wala baba yako. Unaweza kumwambia nani? Allah kwenye msaada wako. Ukitatiziwa, anasema Allah subhanahu ya amma yujibu al-muttarra idha da'ahu wa yakshifu as-su. Hivi ni nani? Hivi ni nani mwenye kutatua matatizo? Ni nani mwenye kumpa mtu faraja zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Amma yujibu al-muttarra, au yule ambaye kabanwa na shida. Anasema idha da'ahu, na anapomuomba Allah, wa yakshifu su, basi Allah anamtatulia matatizo. Wewe unataka niende kwako ndo nitatulie matatizo yangu mimi? Mimi nikiwa na matatizo naenda kwa Allah, na muda wangu wa kwenda kwa Allah ni usiku. Nasubiri kina mama wote wamelala, familia wamelala, naamka na raka zangu mbili, ndio nanyosha mikono kwa Allah. E Mwenyezi Mungu, mimi Mwalimu Masudi na matatizo kadha kadha kadha, Allah, sina pa kukimbilia zaidi ya kwako wewe, na wewe ndio utanitibu matatizo yangu. Basi unaamka asubuhi tayari ushampa message Allah ya usiku. Tena usimwambie mtu kama ulisali usiku. Maana leo kuna watu wa leo na watu wa maajabu sana. Kila kisali usiku akiamka asubuhi, mama watoto, leo nimesali usiku leo jamani. Unamtangazia nani kama umesali usiku? Hiyo ni siri yako ya wewe na muumba wako. Ulishindwa kumwamsha yule jirani yako, lakini unaamka asubuhi unaambia leo wala nimesali usiku mimi. Hapana, sio sala hii. Sekre nzuri ni ya wewe na Allah. Umempa malalamiko yako Allah tabaraka wa taala. Fa in azamta fatawakkal ala Allah. Ukiwa na maazimio yako, ukiwa na shida zako, muone Allah. Afu na siri nyingine ambayo watu leo wanakuwa wanaidharau, sadaka. Sadaka. Mnaona bibitunga vimepita. Hii ni siri ya maisha, huijui wewe. Wallahi. Hivi mwana jamonaki wa Arabu wanatuma misaada Mabujumbura, Maburundi, kujenga misikiti, jenga madrasa. Mnajua kwa nini? Wanajua sekre ya sadaka. Wallahi, sadaka ni kitu ambacho kinamtengeneza binadamu, kwanza nafsi, alafu Allah anasema Mwenyezi Mungu atakulipa mara mbili.
Anasema man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu adhaf. Ni nani ambaye yuko tayari kumkopa, sio kumpa Allah, kumkopa Allah, Allah atakurejeshea mara pili. Sadaka ni sababu ya kukuingiza peponi. Wallahi, sadaka. Anasema yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin, wa yumdidukum bi amwal. Mwenyezi Mungu atakuzidishieni pesa, Mwenyezi Mungu atakuzidishieni mali katika neno limoja. Ukisema aje, Mwenyezi Mungu nisamee, ili neno hili tukilirejea, Mwenyezi Mungu nisamee, Mwenyezi Mungu nisamee, Mwenyezi Mungu nisamee. Faida ya kusema tu msamaha, Mungu anasema nitakupeni maisha, nitakupeni maisha. Wallahi, wapi ni mchezo? Watu wamekaa katika msala, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wewe unaona tu ni vyepesi vyepesi tu, Unaona tu mtu tu kaikaa fasi moja. Na siri ya maisha, ika peke yako, peke yako, jaribu muite Allah, uko wewe na peke yako, kama ni nyumbani umekaa kwenye msala wako peke yako, msukumie Allah message zako, mpe tu Allah, mpe tu Allah, astaghfirullah, isikose, astaghfirullah, astaghfirullah. Yani faida ya hili neno Allah anasema wayumdidekum bi amwali, Mwenyezi Mungu atakupeni mali, maisha. Na sekre ya wale wanawake ambao waliolewa wakakosa kizazi, wakataka kwenda kwa wafumu, Mungu anasema wabanina, na watoto Allah atakupeni mkiwa na sifa ya kumtaka Allah nini? Msamaha. Allah, astaghfirullah. Ili ni neno hili linakuletea matunda. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ili neno ukiliripiti, ukilirejerejea, matunda yake Allah atakupa maisha na atakuzawadia watoto. Mimi naona watu wanasumbuka, nataka mtoto jamani, nenda kwa wafumu. Hii Qur'ani yenyewe peke ni dawa, ni shifa. Mwanamke yuko na machungu, iko na mnashindwa kumsomea Qur'ani. Kuna aya za kutuliza machungu, na tena ziko ndani ya juzu la ama, ndani ya juzu la ama. Mnashindwa kusoma zile aya, kusoma ndani ya maji. Mwanamama nasikia tu mtafute katika Bi Mariam. Bi Mariam ndo nini? Bi Mariam ndo nini? Nasikia Bi Mariam, msikia jui ngo kamti Kabi Mariam ndo ni Kabi Mariam ni Qur'ani. Soma Qur'ani weye, wasome suratu Maryam usikie wakati Bi Mariam alikuwa na machungu alifanya nini? Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Mwenyezi Mungu alimwambia nini? Amatikisa huyo mti, tikisa, amtusaqita alayka rutaban jani, tikisa tu huyo mti wa mtende, zitatoka tende mbichi nzuri, zitafune Bi Mariam. Ulisikia alimwambia kama mti. Mna yenu yenu mwe wakina mama mwe, mna yenu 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 yasiyoisha. Ngo Bi Mariam ndo katatuliza ujauzito. Usome Qur'an usikie. Wakina mama turejeni kwa Allah, dunia imekwisha, tunakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nimelala naota kama nakufa mimi Mwalimu Masudi kabisa. Jana kuamkia leo nimelala naota kama nakufa. Nimeshtuka saa 8 ya usiku, roho ilikimbia, nikasema silali tena, silali tena, sifungi macho tena. Nikilala lwa mwisho hapa ndo nakwenda moja kwa moja. Wallahi, wallahi nimelala hata kama nakufa naenda. Kasema jamani, hivi ndio hivi ni vya ukweli wala ni vya uongo? Sikulala tena mpaka alfajiri kisilitoka. Nikaenda kwenye msala wangu nikasali, Mungu nifishie basi hapa kwenye msala. Kuna wakati ndio hivyo tena, na imani kidogo inagongaga kifo hicho. Kifo. Alimwambia Mwenyezi Mungu, alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innaka mayyit, ewe Mtume wewe ni mayyit, wa innahum mayyit, na hao watakufa. Sasa Mwalimu Masudi unakimbia kifo mpaka wapi? Qul innal mauta alladhi tafirruna fa innahu mulaqi. Ewe Muhammad, waambie hicho kifo ambacho wanachokikimbia hicho kitawakuta, fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi washahada, kisha watarejea kwa yule ambaye yuko na elimu ya siye. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah, kila nafsi Itaonja mauti, na hakika watalipwa wote ambao waliishi duniani. Nafsi yako imetenda matendo mazuri utalipwa, umetenda matendo mabaya utalipwa. Ole wao maskini wale ambao watapewa kitabu kwa mkono wa kusoto na wengine vitabu vitateremka nyuma ya mgongo. Mwanadamu atapiga kelele, atasema mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan ila ahsa. Ni kitabu gani hichi? Mimi leo nimekipokea kitabu kinanitia huzuni. La yughadiru saghiratan, na kale kadogo kweli nilikasemaga kaliandikwaga. Ndio mwanadamu akamwambia bwana, hiyo ni dhambi. Na mwe mnarusha na hii ni dhambi kweli. Ndio siku ya kiyama utajuta, Mungu naka kumbe kaliandikwaga. Unafunua kitabu, unafunua ile peji ya pili, na aka kweli, lakini Mungu naye bana. Unafungua fungua peji ya tatu, na aka wallahi mimi sikubali, mimi sikubali. Wanadamu wataenda mbele ya Allah kufanya maandamano. Waislamu, usiombe usi miongoni mwa watu. Muislamu, usiombe usi miongoni mwa watu. Wataenda mbele ya Allah kufanya maandamano, watamwambia Allah, sisi tunakuja mbele yako, hichi kitabu tumekipata, tunaona ni vya maajabu sana. Mbona mimi nimekutana na aka na aka, Allah, kale ndiko kaje? Mimi sema tu kwa mitani, mimi njoo leo tu ni mitani nimetania. Muislamu, usijaribu kutania kuna kwa madhambi. Kila katu kenye Muislamu utasema, malaika, tuko na malaika yani raqibun wa atid. Hawa ni malaika wawili ambao anaandika mazuri na wengine anaandika dhambi zako. Tutafanya maandamano mpaka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu, mimi sikubali, wallahi. Mwenyezi Mungu, mimi sikubali. Utakubali tu. Mwenyezi Mungu atasema, unakataa. Unakataa. Haya basi. Mwenyezi Mungu katika sura Fussilat kuna aya Mwenyezi Mungu atasema hivi, nitazisemesha viungo vyako vitaanza kusema. Waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina qalu antaqana Allahu alladhi antaqa kulla, yani waqalu lijuludihim lima shahidtum alaina. Mwanadamu atauliza ngozi yake, ewe ngozi ya mwili, kwa nini leo unakuwa ushuhuda, unatoa kabisa ushahidi mbele ya Allah? Ngozi, viungo vitasema vya mwili, watasema alitusemesha leo ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulienda kufanya declaration mbele ya Allah, lakini Allah katuamrisha leo tuyaseme yote. Jicho litasema, vidole vitasema, kichwa kitasema, miguu, vyote vitasema. Wewe ulikuwa unatupeleka wewe unaenda kule kwenye jiza, mkono wewe ulikuwa na, yani kila kiungo kitakusuta binadamu. Binadamu ataikaa atasema kwa kweli Mwenyezi Mungu nisamee. Mwenyezi Mungu atasema hakuna tena kusameheana siku ya leo. Siku ya leo ni siku ya kulipana. Tuna mengi ambayo tumeyafanya ambayo mimi Mwalimu Masudi nayaogopa, sijui nitakuhadisieni mangapi. Kwanza ni mimi mwenyewe niliyoyatenda mbele ya Allah, je, yanakubalika? Tizama Muislamu, tunapokuwa tunasali na tunatoa sadaka na tunafunga somo zetu, tusi tunajipiga mkifua kama tunakubaliwaga vyote. Hata siku hii wakati unapotoa sadaka hapa, mwambie Allah, Mwenyezi Mungu, wallahi nimetoa sadaka yangu Mwenyezi Mungu, sina ingine Allah. Mbembeleze mpaka Allah aseme kweli huyu kanipembeleza. Mwambie Allah, Mwenyezi Mungu, kweli nimetoa sadaka na kubembeleza Mola wangu. Mwenyezi Mungu, mimi nimefunga somo ya Shaabani Allah, sina matumaini kama nitakubaliwa Mola wangu, naomba unikubalie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo ndio tuishi hivyo. Lakini Muislamu usifungi somo ya Shaabani na ukajipiga mkifua kama tunakubaliwa. Au Muislamu ukatoa sadaka ukasema ah, tayari pote mbali nishatoa sadaka. Hapana, unapotoa sadaka shindikiza na dua. Mwenyezi Mungu, nimeacha 200 yangu pale kwenye meza. Mwenyezi Mungu, hiyo 200 Allah nakubembeleza mimi na mambo ambayo kidogo yamebana Allah. Hivyo tuishi hivyo na Allah Mwenyezi Mungu atatupokelea maombi yetu. Katika siku ya leo ujumbe wangu ulikuwa ni huyo, innal ladhina qalu rabbuna Allah, hakika wale ambao wamesema kuwa Allah ndiye Mola wao, thumma istaqamu, kisha wakawa na msimamo. Kina mama tuwe na msimamo katika dini ya Allah, tuwe na msimamo, tutaheshimika. Yani Allah atakufanya wewe uheshimike. Nini yote ni misimamo ndani ya dini ya Allah. Tumtumikie Allah mpaka macho au pumzi yetu zitafunga.
Mwenyezi Mungu mrehemu marehemu Sheikh Yusuf Mahmud. Mwenyezi Mungu, kila nikikumbuka mzee wangu huyu amemaliza uhai katika mambo ya dini. Maskini mzee huyu, maskini wallahi, nisisemi maskini, labda pongezi na furaha. Watu wazuri kila siku hivi bana, hatuonagi video zake zinapeperushwa, video zake hatuzionagi, na mtu ashakuwa chini ya udongo zaidi ya miaka 10 leo au miaka 7, lakini video zake ziko hai. Ndio mwenye, na ndio maana Allah akasema watu wazuri hawafagi, bimaana majina yao yatabakia duniani. Ni katika suratu Yasin Mwenyezi Mungu aliyasema, walifanya athar, waliacha mambo yakabaki duniani. Nani mwenye kayaacha ya mambo? Mwanzilishi ni nani? Ni Hajati Habiba. Unadhani jina lake litapotea? Halitapotea. Kila ukiuliza fasi, naenda kwa Hajati Habiba, na ndio tayari shakuwa ni maarufu. Hata useme labda afe, jina tabakia nani? Vile vile tu. Hii ndo athari hii tuliambiliwa ndani ya suratu Yasin, inna nahnu nuhyi lmauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Aika sisi ndio inna nahnu nuhyi lmauta, tutawafufua mauti, watatoka katika mashimo yao. Wa naktubu ma qaddamu, na tukawaandikia wale ambayo walioyatanguliza duniani. Allah, Allah, Allah. Kila yule ambaye aliyefanya kheri katika hii dunia, wenda labda ametoa labda mfuko wa sementi, labda amechangia taa. Hii ni athari ambayo uliiacha. Kina mama pongezeni na kupeni pongezi wa kina mama ambao mnaingia ndani ya kikao hichi, na kupeni pongezi wa kina mama ambao mnaingia ndani ya kikao hichi, na mfe na muondoke dunia mnathibitisha kikao hichi ni cha kwenu. Mimi nipiga macho nikiangalia nguzo, mataa, rangi, karo, ni wakina mama kikao hichi. Hizi ndio athari hizi. Wanaktubu maqaddamu, na tukawaandikia yale ambayo walioyatanguliza. Ndo haya, mmekufa ima tutakufa, tumeacha athari duniani. Amekufa fulani, Mwalimu Masudi amekufa, lakini ukienda kwenye YouTube mawaidha yapo, zitakuwa zinarejeshwa tu video. Lakini mimi niko kule kaburini na yangu ambayo nimeyatanguliza mazuri, namuomba Allah nizidishie mazuri, na wewe pia nakuomba Allah Mwenyezi Mungu mzidishie dada yangu na mama yangu mazuri. Tuache athari duniani, usikuwa umaarufu star wa duniani ndo nini? Basi ndo nini? Allahu Akbar. Waislamu, mnaona hii kamera hii? Mnaona hii kamera hii? Mashallah, ni mtu tu, ni mtu amejitolea. Mwalimu Masudi, chukua kamera, fanya. Wewe ni mtu wa kheri, wewe ni mtu wa dini, nimeshakushuhudia. Nakupa kamera hiyo, fanya mambo yako ya kheri. Hii ndo athari ameiacha hii. Lakini ananiambia vikao vya kheri vyote nenda peleka, lakini sitaki upeleke kwenye kitchen dawa. Ananiambia ukweli, ananiambia vikao vya kheri, mashehe, mawaidha, mani peleka, ifanye kheri. Naomba Mwenyezi Mungu amjalie dada yangu ambaye ametufadhili kamera, Mwenyezi Mungu amjalie matendo yake yawe mazuri mpaka siku ya Kiyama. Allahumma amin. Waislamu, tuishi kwa kuacha kitu umejirimbikizia, umejirimbikizia, hapana kulimbikiza mamali madunia mpaka wapi wapi? Walikuwa wakina Karuni, wakina Firauni, wakina nani, wameacha, wamekufa. Allahu akbar. Ya Allah, tunakuomba tupe mazuri duniani na akhera. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tukubalie somo yetu ya leo. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tupambe na pambo la ucha Mungu. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuondolee mazito katika nchi yetu ya Burundi, utujalie tuwe miongoni mwa watu wazuri mpaka siku ya Kiyama. Ya Allah, tunakuomba tuvishe vazi la ucha Mungu. Uwasamee mama zangu ambao wameingia ndani ya kikao hichi, uwasamee dada zangu ambao wameingia ndani ya kikao hichi, wagonjwa wetu ambao wanapatikana ndani ya kikao hichi. Allah, kwa utukufu wa siku ya leo, Allah tunakuomba uwaponye maradhi yao. Allah tunakuomba dada zangu ambao wanatafuta kheri zao, Allah wape kheri zao. Wajalie wale ambao wanatafuta wachumba, Allah wazawadie wachumba wazuri. Wajalie dada zangu wape mwisho uliokuwa mzuri. Allah tunakuomba mapenzi kati yetu, Ya Allah, tunakuomba mapenzi kati yetu. Allah, tunakuomba uwahifadhi mama zetu hawa ambao wametuweza kutuonesha mambo ya kheri, uweze kuwahifadhi ya Rabbul Alamin. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba tufishe katika Uislamu. Allah, tunakuomba tuvishe imani. Allah, tunakuomba tuvishe imani. Allah, e Mwenyezi Mungu, tuondoe dunia na umetupenda na umeturidhia. Mwenyezi Mungu, tunakuomba tuondoe dunia na umetupenda na umeturidhia. Allah, tunakuomba tukirimu kalima tauhidi wakati wa kufa, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu, tunakuomba mwisho kwa mzuri. Allah, tunakuomba mwisho kwa mzuri, turejeshe majumbani kwetu kwa usalama ya Allah. Mwenyezi Mungu, tupe baraka zako ndani ya majumba yetu. Allah, tupe baraka ndani ya majumba yetu Allah. Mwenyezi Mungu, kuna watu ambao wana waume zao Allah, tunakuomba waume zao waweze kupata riziki za halali, wakinge na riziki za haramu. Allah, tunakuomba pepo ya Firdausi nuzula. Allah, tunakuomba pepo ya Firdausi nuzula. Allah, tunakuomba utukirimu pepo ya Firdausi ya Allah. Ya Allah, tunakuomba tukinge na moto wa Jahannama. Ya Allah, tunakuomba tukinge na moto wa Jahannama. Ya Allah, tunakuomba tukinge na moto wa Jahannama. Allah, peleka sala na amani kwa mtume wetu Muhammad. Allah, peleka sala na amani kwa mtume wetu Muhammad. Allah, peleka sala na amani kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama bifadlika wa ihsanika ya akramal akramina. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan bisihhati wal afiya, bisihhati wal afiya, bisihhati wal afiya. Allahumma ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Bifadlika wa ihsanika ya akramal akramina. Wa sallallahu ala rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.